Katika mtandao huo wa website ya Sheikh Yahya pia kuna mambo mengi kuhusu nyota kama vile nyota zenu, punda, ng'ombe, mapacha, kaa na kadhalika. Katika nyota hizi mtaelezewa kuhusu namna gani nyota zenu zinavyokwenda, kama vile unaweza kujua siku zako za kuzaliwa, nyota yako kwa kutokana na siku yako ya kuzaliwa, na unaweza kujua rangi na mambo mengi kuhusu ya nyota yako. Vile vile utakuta kuna habari kuhusu utabiri. Hasa sehemu hii ya kuhusu utabiri kulingana na wakati wa sasa, utakuta Sheikh Yahya katika miaka 83 alifanya mkutano na waandishi wa habari, akatoa utabiri wake na
83, 2003.
2003 samani, katika mwaka 2003 Januari tarehe 3 2003 Sheikh Yahya alifanya mkutano na waandishi wa habari kama tunavyoona katika gazeti la Nipashe hilo hapo. Sheikh Yahya alisema Osama kujitokeza na Saddam kuachia ngazi. Cha kushangaza wakati huu Sheikh Yahya akisema hivyo, Saddam alikuwa bado hajajulikana wala haijajulikana kama vita vitapiganwa, na Osama alikuwa hajulikani pale alipo. Lakini Osama akaja akaonekana katika milima ya Tora Bora na vita vikaanza siku ile ile Sheikh Yahya aliyozungumza kwamba vita vitaanza katika tarehe mbaya, tarehe 19 mwezi wa 3, vita vikaanza vya Iraq na hatimaye Saddam Hussein kuachia ngazi. Haya ni baadhi ya matabiri ya Sheikh Yahya ambayo kwamba alitabiri na akatokea kweli. Na tukiendelea pia utakuta tabiri zile zinaendelea, kama vile Sheikh Yahya alitabiri kujiuzulu kwa Rais Nixon wa Marekani. Hii ilikuja ikatokea kama alivyotabiri. Na tukizungumzia mambo ya Ikulu, hivi karibuni Sheikh Yahya alitoa utabiri fulani, watu wakawa wanazungumzia, wakataja Ikulu, wanasupport utabiri wa Sheikh Yahya sijui nini. Hakuanzia hapa. Sheikh Yahya alianza toka miaka ya nyuma. Hapo tunamuona Sheikh Yahya akiwa na mfalme wa Jordan King Hussein. Sheikh Yahya akimtabiria, akimpa utabiri. Hiyo ni miaka ya nyuma kabisa. Muona Sheikh Yahya bado kijana kabisa hapo. Haya, picha inayofuata Sheikh Yahya na aliyekuwa rais wa Kenya hayati Mzee Jomo Kenyatta. Miaka ya nyuma kabisa, Sheikh Yahya bado anaonekana kijana kabisa. Hapo Sheikh Yahya akimpa fimbo ya kinga. Baada
Hata sasa mimi kijana vile vile.
fimbo ya kinga. Hii ni kuonyesha ni kiasi gani sio ikulu ya sasa tu na sio ikulu ya Tanzania tu ambayo kwamba inathamini au inaamini utabiri za Sheikh Yahya, bali pia sehemu mbalimbali na wakati mbalimbali. Katika mtandao huo pia utakuta kuna tabiri, kuna mambo ya ndoto, kuna mambo ya viganja, kuna mambo ya mafusho, kuna mambo ya